Shinikizo zaidi inaendelea kutolewa na viongozi wa nchi wanachama wa IGAD kufanikisha mchakato wa amani wa Sudan Kusini. Mkutano huu unaandaliwa siku chache baada ya Rais Salva Kiir wa Sudan Kusini na kiongozi wa waasi Riek Machar kukutana. Taifa hilo limekumbwa na mgogoro wa miaka 5 iliyopita na kupelekea maafa ya maelfu ya raia. Akizungumza wakati wa mkutano, mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika Mahamat Faki amesema macho yote sasa yataelekezwa kwa viongozi hawa wawili ambao uhasama kati yao umesababisha vita ambavyo vimesababisha vifo vya maelfu ya watu na wengine kukimbilia nchi jirani kama wakimbizi. Viongozi wa IGAD wanawataka Rais Salva Kiir na aliyekuwa makamu wake Riek Machar kuzika tofauti zao na kurejesha amani nchini Sudan Kusini. Waziri Mkuu wa Ethiopia Ahmed Abiy amesisitiza kwamba wanachama wa IGAD wataendelea kuunga mkono juhudi za kuleta upatanisho miongoni mwa viongozi wa nchi hiyo. Hata hivyo, Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya amesema kwamba huenda viongozi nchini Sudan Kusini wakawekewa vikwazo iwapo mazungumzo baina yao hayatazaa matunda. Mkutano wa mwisho baina ya Kiir na Machar ulitibuka Julai mwaka 2016 na kusababisha vita kuanza tena, Machar akilazimika kutorokea nchi ya Afrika Kusini.